Eva Filamu Production.
Ngoshe, hata hilo na mimi pia nakuunga mkono, wala haina tatizo kabisa hilo.
Kama ulivyosema mama bwana, inshallah.
Huyu madevu huyu anaongeaongea sana huyu, kwani ukikaa kimya kuna ubaya gani?
Halafu mimi nashangaa bwana, kila siku wewe uko hivi, habadiliki, sio ana matatizo gani?
Acha wewe, tulikaa vikao kila siku hapa.
Jamani, tusiendelee huko. Mimi nafikiri wote tumeelewana. Basi tufanye mwenye kusikia amesikia.
Ulivyouliza tumeelewana yote wakawa kimya, wanasubiri mimi nitatoa jibu ndio nionekane naongea sana. Na mimi siongei, tumeelewana, siongei.
Tumeelewana?
Tumeelewana, siongei.
Mke wangu,
Mm.
leo ndiyo mwezi mosi, leo ndio Ramadhani yetu ya kwanza. Kuna kitu nimekaa nimekifikiria.
Kitu gani hicho mume wangu?
Unajua mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa machumo.
Ndio.
Unapopewa nafasi, mtu anapokuambia nenda kachume, basi utachuma kile unachokipenda. Ina maana huwezi kwenda kuambiwa nenda kachume matunda, ukaenda ukachukua tunda ambalo wewe ulipendi.
Sio kweli.
Na huwezi kuambiwa nenda kachukue tunda, ukaenda ukachukua tunda ambalo sio zuri. Hivyo mimi nafikiria kwamba huyu Bibi Firdaus, yeye biashara yake ni ya vitumbua, hana mume, kila anachokifanya anategemea vitumbua. Sasa mawazo yangu kama utayafiki mke wangu, mimi naomba uende ukamwambie kwamba tunamuomba kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani afuturu pamoja na sisi na daku tutampa kutoka kwetu sisi. Hilo unalionaje mke wangu?
Mimi nimekuelewa mume wangu, lakini hata mimi mwenyewe nitaka nikwambie hivyo hivyo, lakini nashukuru mume wangu, kumbe na wewe fikra zetu zilikuwa pamoja. Kwa hiyo mimi naweza kusema hivi, umeamua uamuzi wa busara sana tena sana, na mimi pia nimekuelewa sana zaidi ya sana mume wangu.
Na hata akiwa na vishida vidogo vidogo, kwa uwezo wa Allah anaweza akanijalia mimi nikamtatulia. Kwa hiyo mwambie pia na hili
Inshallah. Mimi nimekuelewa tena, nimekuelewa sana na nitamfikishia, na kwa uwezo wa Allah mimi naamini hatokataa, atakubali, atakuwa na hiyo.
inshallah. Nikwambie kitu mke wangu, ongea naye kabla hujaenda sokoni, ikiwezekana mtoke mguu wako na mguu wake, kwa sababu tumeshaelewana kwamba watu wote tutafuturu pamoja, basi itakuwa ni vizuri na wewe na yeye mtashirikiana jiko, mtapika zile futari kwa pamoja.
Mm. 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 Saidiana sawa sawa.
Sawa eh? Unamuuliza mama, unapenda futari gani?
Mm.
Leo tupike futari hii. Ah, mtakayopenda nyinyi. Naambia hapana, mume wangu anayopenda najua tayari, na wewe naomba tujue ya kwako.
Mm. Mm. Ndio.
Sawa eh?
Sawa. Mimi nimekuelewa mume wangu, haina shida. Tutafanya
Basi mimi nashukuru.
sawa. Mamangu, mimi nimekuita, mume wangu ameniagiza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tufuturu pamoja, ikiwezekana pia daku tule pamoja.
Tule pamoja?
Ndiyo, tule pamoja.
Hata hizo biashara zako za vitunguu unazozifanya usizifanye, si unajua mwezi mtukufu unaingia. Mama, usikatae, huwezi jua Mwenyezi Mungu amekupangia nini.
Hapana, sikatai, ila nafikiria namshukuru Mungu, dua zangu zimekubaliwa. Kwa hiyo shida zangu mimi nimwambie mume huyu.
Hapana, utaniambia mimi alafu mimi nitamfikishia, hamna shida.
Haya, sawa basi, mwambie baba mimi nimekubali. Mwenyezi Mungu afungue riziki, Mwenyezi Mungu amuongezee kipato.
Inshallah, inshallah.
Tuko pamoja inshallah.
Nashukuru mama yangu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nakushukuru ee Mwenyezi Mungu. Nilikuomba nipate mtu wa kunifuturisha, nimempata. Nakuomba ya Rabbi, wafungulie riziki, waongezee vipato, wajalie mwisho mwema, wajalie vizazi vyema, na wazazi wao pia wajalie mwisho mwema. Ya Fatah, ya Fatah, ya Fatah, ya Razaku, ya Razaku, ya Razaku.
Kwanza ah, sikiliza mke wangu. Mimi ndo naelekea kazini. Ila nikuombe mke wangu, nikuombe. Zungumza na wenzio kuhusu swala la futari. Wasitufikie futari ya ovyo ovyo. Usije tukala maboga hapa mke wangu.
Kwa hiyo wewe mume wangu unataka yaani mimi naenda kwenye chumba cha mtu mmoja mmoja. Hodi, unapika futari gani? Unapika futari gani bwana? Leo unataka nijue futari gani unapika? Mimi.
Sio kumuomba mke wangu. Yaani mimi ninachotaka futari zisigongane za ovyo ovyo. Sio kashangaa mtu anapika kande kwenye futari hapo.
Haiko hivyo. Mimi hapa nitaangalia nani atapika futari ipi, fulani atapika futari hii, alafu mimi nitajua mwenyewe cha kupika. Kwanza hakuna mtu wa kupika futari nzuri humu katoka. Nani? Ni nani?
Ah, mimi najua mke wangu.
Hayupo. Yaani ni mimi tu.
Mimi nakuamini kuliko navyojiamini mwenyewe. Eh? Kati pesa inaongea.
Mimi ndo najua nitakupikia nini mume wangu.
Mama mjengo kupanga tunapenda. Basi mimi niseme na kuamini kama unavyojiamini. Eh?
Sawa.
Haya.
Sawa.
Niwahi kibaruani.
Kazi njema mume wangu.
Swali njema kwa haraka.
Saizi jamani.
Hana hofu hata chembe. Ee Mwenyezi Mungu.
Na ndo basi tena, hawezi kubadilika.
Lakini kosa sio lake. Kosa ni la wazazi wake, hawakumfunza vizuri.
Mimi nakataa.
Hakuna mzazi yoyote anapenda mwanae aharibikiwe hata siku moja. Sio kweli. Mtu anajitahidi kwa mwanae kadri ya uwezo wake, ila mtoto mwenyewe tu. Kwa hiyo mimi nalikataa.
Inshallah, ipo siku Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Ama kweli Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa kila jambo. Kila aina ya futari niliyofikiria kuipika tayari wenzangu wameshazipika. Hatimaye nimeangukia kwenye mihogo aliyoikataa mume wangu. Sijui nitamwambia nini mume wangu, kwani toka jana usiku alinisisitizia sana isipikwe mihogo, na mpaka leo asubuhi ametoka kuniambia swala hilo hilo. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unijalie mume wangu asiwe mwenye kukasirika. Amin.
Jamani, ngoja. Sasa tumetoka kuzungumza jamani, hata swala lilikuwa bado tena, leo ndo siku ya kwanza. Yaani wenzetu mnafanya mambo kama haya ndugu zetu.
Shehe, huu mzigo umetoka kwako tena hauna papa ushe.
Eh?
Yaani kwako.
Umetoka kwako.
Ah.
Amepika mke wako huo.
Nyinyi mna uhakika na ile mnalolisema au na nyinyi mmekuja mmechelewa kama mimi nimekuta vishatengwa hapa?
Kaka, tumekubaliana kila mtu kaleta cha kwake hapo. Hiki kitu kimetoka kwa shemeji, kakileta kikavu.
Kwa hiyo mlikubaliana yeye apike miogo na alete na papa.
Wewe si ndio kutoa hela kwa hii miogo, dawa ya tumbo hiyo.
Alifanya kama ajui.
Ah, msimuzi yake. Ah. Mimi bwana. Unajua mimi niwaambie tu ukweli ndugu zangu. Mke niliyempata mimi ni mke mmoja muelewa sana. Mimi wakati natoka nikamwambia mke wangu, hii Ramadhani ya kwanza, hii Ramadhani mosi kabisa. Mimi napenda futari ya miogo. Miaka mingi bwana, muda mrefu bwana. Sijui miezi karibu 8 bwana sijapiga hivi vitu bwana. Nataka muogo nazi. Tena nimemwambia swala la papa hili hapana. Mimi muogo nazi bwana, watu wa mdaula sisi bwana. Huyu bwana Mdigo vipi naye?
Ameenda mseketeni bado hajarudi.
Katika vitu ambavyo vinakatazwa sana kwenye dini yetu, mwezi wa Ramadhani kufika muda wa kufuturu, adhana imeadhiniwa alafu jitu alipo. Leo ndo tunaanza, tutashindwana hapa namna hii. Kweli mimi nakwambia.
Sasa mbona unaongea maneno makali kiasi hicho?
Labda kamwambia mkeo amweke ndani, sisi hapa nataka tuone sisi wapumbavu tule kidogo, yeye aje aongeze hapa afu aende kwake tena akale. Sasa ngoja nisikilize hapa, tufanye kitu kimoja. Hii mihogo anzeni kula ndugu zangu, sababu ni utaratibu. Lazima kila mtu ale mihogo. Tule ndugu zangu, tule. Neba. Mimi bwana na hivi vitu mubashara.
Salamu alaykum.
Ah, sawa. Bwana vipi wewe? Mbona hivi Mdigo wewe? Kiutaratibu ndugu yangu, unaposikia adhana watu wote tu eneo la futuru ili tuweze kufuturu. Mbona kwenda kuzurura zurura tu bwana?
Madevu, mbona unaongea sana wewe?
Nini mgosi bwana, mtu simwambie ukweli? Huyu tunamlea.
Ibada tunapokula ni ibada. Salamu ninotoa pia nayo ni ibada. Lakini katika vyote vitatu ibada kubwa ni swala. Hivyo siwezi kuacha kwenda kuswali kwa ajili ya hiki ibada hii ndogo.
Hii ni ibada ndogo ndogo.
Naam.
Lakini hii ibada sana, hizo zingine zote hizo, hii ndio ibada sana.
Na hii miogo tumeambiwa isiwepo kwenye menu ama tuseme kwenye futari zetu. Ah, vipi leo imefika hapa?
Haya mambo ya hamu. Hamu.
Shehe hapa katuletea hapa Hata papa kakosekana.
Ah.
Na tuendelee. Naomba kujua chupa ya uji ni ipi, chupa ya chai ni ipi hapa?
Ya kuje hiyo.
Ah, hiyo hiyo.
Hii eh?
Ah.
Ah, inshallah.